Machozi ni mengi.
Haleluya, naiona kesho yangu ni wimbo, naiona kesho yangu. Lazima uione kesho yako, ni swala la imani. Hata kama kuna giza namna gani, imani itakupa mwangaza wa kuiona kesho. Wagalatia 6:9, Wagalatia sura 9 mstari wa sura 6 mstari wa 9. Wagalatia sura 6 mstari wa 9, Biblia inasema msiache kutenda mema, kwa maana kwa wakati wake tutavuna tusipozimia mioyo. Msiache kutenda mema, kwa maana kwa wakati tutavuna tusipozimia mioyo. Paulo anaandika barua kwa Wagalatia, msiache kutenda mema enyi Wagalatia, kwa maana tutavuna tusipozimia mioyo. Na kageneralize, tusiache kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi, siko tunaishi kwenye nyakati ambazo watu wana mioyo migumu, watu ambao hawana huruma, watu ambao hawana matendo mema. Sikate tamaa katika kutenda mema, sikate tamaa katika kutenda mema. Matunda ya mema, matunda ya mema, kutenda mema, kuwasaidia wasiojiweza. Kama uwezo ukafanya kitu kidogo, uwezo ukafanya kitu kikubwa. Kama uwezo ukafanya kitu kidogo, uwezo ukafanya kitu kikubwa. Haleluya! Siacha kutenda mema, sikate tamaa. Wapo ambao pengine umewasaidia wakakujeruhi moyo, usiache kutenda mema. Umemsaidia, amekuwa mwiba, umesimama naye, umemtetea, umemtoa mbali, akanyenyuka kawa mwiba, na ukajisemea kwamba hutaki kusaidia mtu yoyote. No, Biblia inasema tusiache, tusichoke kutenda mema, tusiache kutenda mema. Umemtoa mtu shimoni, umempandisha, ukasimama naye, amekuwa Goliath katika maisha yako, amekuwa mtu wa kusema vibaya. Muda mwingine umesaidiwa mahali, usiseme mabaya tu. Watu wanasema mabaya, mema wazungumzi. Mwenye busara atazungumza vile ametendewa wema, hata kama kuna makosa ambayo yalitendewa, akatendewa vibaya mahali fulani, anakumbuka ule wema. Maana Biblia inasema wema ustiri wingi wa dhambi. Anakumbuka wema ambao ametendewa, kwamba fulani alinibeba moja, mbili, tatu. Azungumze madhaifu. Mshindi azungumzi madhaifu, kwamba nilibebwa, nilitendewa mema, nikasimamishwa, nilikuwa niko mahali, nilisaidiwa. Ukiwa na shida, shangaza alinitesa wewe. Kanifanyisha makazi, watoto wake wote wapo, lakini alikutoa kijijini akakupeleka shule, wakasimama na wewe hapo ulipo, umefika, umekuwa una hatua nzuri, lakini utasema mabaya, walinitesa. Ungekaa kwenu. Kumbuka wema. Na wewe ambao umetenda mema, umejeruhiwa, umesaidia watu, wale ambao umewasaidia wamegeuka kuwa wapiga vita na wewe, uliowasaidia wamegeuka kuwa wanafanya vita na wewe. Usichoke katika kutenda mema. Haleluya. Tembelea nyumba za wazee, vituo vya watoto yatima, watu wasioweza, wasiojiweza, mahospitali. Biblia inasema wengi wataulizwa na Bwana kwamba nashukuru kwa kuja kuniona hospitali. Wataulizwa lini ulilazwa hospitali Muhimbili, Bugando, Rufaa Mbeya, KCMC, Nairobi Hospital, Kampala Hospital, Rwanda Hospital. No. Kadiri vile ambavyo mliweza kuwatendea watu wengine ndivyo ambavyo mliweza kunitendea. Kristo atasema hivyo gerezani. Wapo watu ambao wamekwama, wako jirani zako wanapita mahali pagumu, una chakula unatupa kwenye dampo, una nguo unawasha kiberiti. Nenda gerezani. Wako watoto yatima hawana hayo mahitaji. Haleluya. Wapo watoto shuleni hawana daftari za kutosha. Tenda mema, utavuna, utavuna, utavuna. Wenzetu Ulaya wanafanya hicho kitu, na hapa na kwetu na kwa upana zaidi. Unaweza kukuta mashuleni wako wataalamu wa kujitolea wanatoa sadaka, ujuzi wao ni hospitali, wako wataalamu wa kujitolea kwenye fani mbalimbali wanatoa ujuzi wao na wanabarikiwa. Kanuni ya kutoa ni ile ile tu.
Ukitoa utabarikiwa. Mungu akubariki